Sikuwahi kufikiri kamwe kwamba katika mapenzi kuna wakati ambapo mambo yanaweza yakabadilika bila kusababishwa na wahusika. Sikuamini kabisa. Siku zote mimi niliamini kabisa kwamba ili mahusiano yaweze kuleta matatizo, ni lazima wawili kati ya wapendanao wawe mmoja awe sababu au wote kwa pamoja. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti kabisa kabisa kwa upande wa penzi langu pamoja na Namkunda. Msikilizaji, maisha yetu ya kiuchumi yaliendelea kwenda vizuri. Ninaweza nikasema si kwamba yalianza kwa sababu tayari alinikuta nikiwa mambo yangu yameenda vizuri. Nilijitahidi sana kuhakikisha kwamba Namkunda anafurahi kila wakati kwa sababu ndiye mtu ambaye niliyekuwa nampenda. Sikubahatika kwa hata na mchepuko nje kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimempenda na kumwamini sana Namkunda. Kule dukani walikuwa wameshamzoea sasa, na kwa sababu walikuwa wameshafahamu namna ya kuendesha kila kitu, mara nyingi nilikuwa nikimwacha Namkunda pale na mimi nikienda katika shughuli zingine. Na muda ambapo sina shughuli zingine nilikuwa nikikaa naye pale dukani. Kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana, na zaidi ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana kila wakati kuwa karibu na Namkunda. Sikuwa na mashaka pia kwa upande wake kwamba alikuwa anafurahia sana uwepo wangu karibu na yeye. Wengi walikuwa wanasema kwamba tunaishi maisha ya mapenzi ya kizungu, na wengine walikuwa wanasema kwamba tunapenda kuringa. Wengine walikuwa wanasema kwamba hayana muda. Kila mmoja alizungumzia kuhusu penzi letu mimi pamoja na Namkunda, lakini si mimi wala Namkunda ambaye aliyejali swala hilo hata kidogo. Kitu ambacho kilichokuwa ni kikubwa kwetu na tulikuwa tunakithamini ilikuwa ni kila mmoja kuhakikisha kwamba mwenzake anafurahi kadiri inavyowezekana. Ilipofika kipindi cha mwishoni mwa mwaka, mimi pamoja na Namkunda tulikubaliana kwamba twende nyumbani na sasa tukaweze kuliweka penzi letu hadharani ili hata na wazazi wetu waweze kufahamu na waweze kubariki, ili tuweze kuishi sasa kama wapenzi na hatimaye tunaweza tukafunga ndoa kabisa. Katika kukutafakari kule na kukubaliana vile, tuliamua kubadilisha mawazo na kusema kwamba inabidi twende tukawaambie tunataka tufunge ndoa kabisa. Hata hivyo, wakati tunawaeleza hakuna hata mmoja kati yetu aliyemueleza mzazi kwamba mpenzi wake ni nani. Lakini tuliwapa taarifa wazazi kwamba tunahitaji tuweze kuja na kuwatambulisha wachumba. Kwa mfano, mimi nilimweleza mama yangu kwamba ninahitaji niweze kuja na kumtambulisha mpenzi wangu, na yeye alikuwa hafahamu kabisa mpenzi wangu ni nani. Namkunda vile vile alimweleza mama yake kwamba anahitaji aje nyumbani na mchumba ili aweze kumtambulisha na hatimaye ifuate hatua za ndoa. Lakini pia vile vile hakumweleza kabisa kwamba mchumba mwenyewe ni nani. Tulipenda tuwafanyie surprise wazazi wetu. Kweli bwana, tulirudi nyumbani na tuliwaeleza wazazi wetu kuhusiana na adhima yetu ya kutaka kuweza kufunga ndoa. Ilikuwa ni bonge la surprise. Wazazi wetu hawakuamini kile tulichokisema. Kwa upande wa mama yangu aliniita na kunieleza, Amiri, sijui ni kuambie nini moja kwa moja, lakini hebu hili jambo, kwa sababu umeshasema kwamba mnataka mfunge ndoa ambayo itakuwa ni simple sana, ndoa ambayo mnahitaji ihudhuriwe na watu wachache sana kama mashahidi tu, kwa sababu mnategemea mwakani ndipo mje kufanya sherehe. Lakini naamini hili tukio ni lazima baba yako mdogo anapaswa alifahamu. Sasa kwa sababu umekwisha kuniambia, ninakuomba uende kabla ya kuambia ndugu wengine, kwa maana ya mjomba na wengineo. Hebu nakuomba ukamuite baba yako kwanza mdogo aje hapa nyumbani, kwanza mueleze hilo jambo huko huko. Alafu ataamua kwamba ananiita nije kule au anakuja hapa tuweze kuliongea hilo jambo. Mama, kwa nini umeanza kwa kusema hujui uniambieje? Kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo, lakini kuna mambo ya kuweka sawa. Hebu unafikiri nenda ukamwambie baba yako mdogo kwanza, kwa sababu ndiye baba yenu mmoja pekee aliyebakia. Sawa mama. Msikilizaji, nilianza kuingiwa na mashaka kwamba ni jambo gani hilo. Mbona mama kama kuna jambo anataka kusema lakini kama analificha hivi. Nilifuata maelekezo ya mama alivyoniambia kwamba niende kwa baba yangu mdogo na kumweleza adhima yangu ya kutaka kufunga ndoa pamoja na Namkunda. Nilitoka pale na hatimaye nilienda kwa baba yangu mdogo. Nilimweleza baba yangu mdogo, na kwa sababu alikuwa anakaa tu kijiji kinachofuata, kulikuwa hakuna umbali. Nilimweleza kila kitu baba yangu, lakini nilipomweleza nilishangaa akiinamisha kichwa chake chini. Alitafakari sana. Ilibidi nimuulize, baba, kuna kitu gani mbona unatafakari sana? Akaniambia, hakuna shida sana, lakini mama yako alinitilia message hapa. Akaniambia hili jambo inabidi tukutane tuweze kuzungumza, na ndio maana nimewaza tu hapa kwamba tukutane lini. Sawa baba, hamna shida. Niliondoka pale na huku baba akinieleza kwamba yeye ndiye atakayekuja nyumbani kwetu ili tuweze kuzungumza hayo mambo. Baba yangu hakupoteza muda, jioni alifika nyumbani, na baada ya kula chakula tulikuwa na kikao kidogo pale nyumbani, akiwepo mama yangu pamoja na baba yangu, huku ndugu zangu wengine wakiwa wamekwenda kulala. Niliona jinsi ambavyo nyuso za wazazi wangu wale, baba yangu mdogo pamoja na mama yangu mzazi, jinsi ambavyo zilivyokuwa zinaonyesha hali isiyokuwa njema, hali ya mtu ambaye aliyekata tamaa. Ni watu ambao walikuwa wanaonyesha kwamba kuna hali ya kukata tamaa na hali ya kuumiza sana ndani ya mioyo yao, japokuwa walikuwa wanajitahidi kuficha hali zile katika nyuso zao. Lakini kama unavyojua bwana, nyuso siku zote haziwezi kudanganya, kwa sababu zinapewa maelekezo na moyo. Nyoyo zao zilionyesha kabisa kwamba haziko salama kutokana na jambo lile. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kwa nini baba mdogo pamoja na mama wako kwenye hali ile. Nilivuta umakini mkubwa sana kuwasikiliza wazazi wangu wale. Alianza kuongea mama yangu kama nia ama njia ya kumkaribisha baba yangu mdogo ili aweze kuongea. Mwanangu Amiri, ninafurahi sana kwa jinsi ambavyo ulivyonieleza kuhusiana na kwamba unataka uniletee mkwe kwa sasa. Ni jambo ambalo ni zuri sana, na mimi kama mama ninafurahi sana. Na zaidi sana ninafurahi kwa sababu ni mtu ambaye tunayemfahamu. Mke uliyemchagua ni mwanamke ambaye tuliyemfahamu toka kitambo. Tumemlea wenyewe, tunamfahamu kitabia na kadhalika na kadhalika. Sitaki kuzungumza sana jinsi ninavyofikiri mimi.
Lakini kwa sababu tulikuwa na kakikao kadogo, ulituona tukiwa tunazungumza na baba yako mdogo kwa kipindi fulani hapa, kwa muda fulani hapa kabla ya kikao chetu hiki. Nisingetamani kuwa mwongeaji ikiwa baba yako yupo hapa. Ningetamani nimkaribishe aweze kuzungumza yeye, na hatimaye tutajadili wote kwa pamoja, kwa sababu ndio maana ya kikao. Na baada ya hapo tutajua kwamba tunatoka na jambo gani. Kwa hivyo kwa upande wa mimi, hiki kikao niseme sina sauti nacho, kwa sababu wenye mtoto au mwenye mtoto yupo, ni baba yako mdogo huyu hapa. Kwenye mambo mazito kama hayo siwezi kuwa na kauli, na pengine mambo mengine nikawa siyajui vizuri kuliko baba yako. Na sio tu kwamba itakuwa inawezekana, ni lazima nisiyajue yote kwa undani kama ilivyo kwa baba yako huyu hapa. Kwa hivyo naomba mpaka sasa niwe msikilizaji wa maongezi yako wewe pamoja na baba yako. Jamani shemeji, ongea na mwanao. Mama yangu aliongea na hapo aliweka nukta kumkaribisha baba yangu mdogo ili aweze kuzungumza na mimi. Msikilizaji, mpaka hapo bado nilikuwa sijajua kabisa nia na madhumuni ya mama yangu na baba yangu mdogo ni nini. Nilivuta ukimya nikiwa natafakari sana ni jambo gani ambalo baba anataka kuzungumza. Nilijua kabisa kuna jambo tu na ni ngumu sana hilo jambo kuwa zuri kwa upande wangu. Nilikaa nikawa nimevuta ukimya mkubwa sana. Niliongeza umakini mkubwa sana wa kutaka kusikiliza anachotaka kuzungumza baba. Asante sana shemeji. Labda tu niseme kwamba hutakuwa msikilizaji, lakini utakuwa ni mmoja wa moja kwa moja katika kikao chetu hiki. Ni hivi mwanangu Amiri, ulivyokuja pale kunieleza kuhusiana na swala la kutaka kuoa, kwanza mimi nilifurahi, nikwambie tu. Nilifurahi sana. Lakini nilisikitika pia kwa sehemu nyingine kutokana na ukoo uliouendea. Msikilizaji, aliposema vile alinifanya nianze kufikiri. Nilitaka niulize pale pale, lakini kabla sijauliza baba aliendelea kuongea. Ni ukweli kwamba siku hizi watu hawafikiri sana kuhusiana na hayo masuala ya ukoo wa kuoa na ukoo usio wa kuoa. Ni kweli watu tumeshayapuuza sana hayo mambo kwamba yalikuwa ni masuala ya kizamani na hayana maana sana katika maisha ya leo. Watu wamepuuza sana habari za ukabila, ni nani anapaswa aoe wapi ni wapi, koo, familia. Watu wamezipuuza sana hizo mambo kwa siku hizi. Na kwa upande wa zamani ulikuwa ukitaja kwamba unataka uoe sehemu fulani, mzazi kama hakubali angekataa moja kwa moja. Lakini kwa siku hizi kutokana na utandawazi hatuwezi kukukataza. Hatuwezi kukukataza hata kidogo. Kwa hivyo hata kama iweje, lakini hatuwezi kukukataza kuhusiana na ukoo uliouchagua. Lakini pamoja na kwamba hatuwezi kukukataza, lazima hatuwezi kuacha pia kusema baadhi ya mambo, kwa sababu hizi ni asili Lazima uingie kwenye ndoa yako ukiwa unajua kabisa kwamba ni mambo gani ambayo unakwenda kukutana nayo. Hatuombi yawe hivyo. Lakini pia hatuwezi kuacha kukuambia ili utafakari na uchukue hatua ikiwezekana. Baba yangu mdogo aliweka kituo pale kwanza, huku akiwa ananitazama jinsi ambavyo nilivyokuwa na react, yani nilivyokuwa nalichukulia ile jambo kupitia uso wangu. Alikuwa akitazama uso wangu sana ili ajue kwamba mimi ninalichukulia kwa positive au negative. Mimi kwa pale nilikuwa niko kwenye ufikiriaji mkubwa sana. Nilikuwa nafikiri sana, nikiwaza ni vipi, ni jambo gani hili ambalo wazazi wanataka kusema tena. Amiri, kwa mila na desturi zetu katika ukoo wetu hatuoi ukoo ule ambao leo utaka wewe. Huyo mtoto Namkunda unayemuona, huyo binti, ukoo wake huwa sisi hatuoi. Lakini sina maana kwamba usimuoe. Hapana. Lakini kwa wazee wetu walituambia kwamba ikiwa tutaoana, mtu katika ukoo wetu ataoa ukoo wa kina Namkunda huo, hatakuwa na mali. Na kama atakuwa na mali, basi hazitakuwa na kipindi kirefu, zitaondoka, hata kama ni ng'ombe au chochote kile. Mifugo lazima itakuja tu, itaisha. Sasa sitaki kurudi sana kwenye mambo ya kimila kwa sababu ninafahamu kizazi kimebadilika. Kizazi kimebadilika na si rahisi sana kijana kuelewa mambo kama haya. Na hata kama ukiamua kwenda kwa serikali, unaweza ukatushitaki kwa kweli kama tukiingilia masuala yako kama hayo na kusema kwamba ni masuala ya kimila. Sasa hilo ndilo jambo ambalo nilipenda niongee na wewe mbele ya mama yako, na mama yako ndio maana alihitaji kwamba lazima tuongee kwanza kabla ya wewe kuingia moja kwa moja kwenye ndoa yako. Lakini yani naomba Amiri usije ukanifikiri vibaya mwanangu kwamba nakukataza. Hapana. Mimi ninakuambia ili kama utaamua kusikiliza sawa, lakini kwa ninavyojua huwezi ukasikiliza. Vijana nawafahamu. Hata kaka yako Kashinde pale alijaribu pia, alikataa, lakini mambo hayakumwendea vizuri, baadaye akaacha. Sasa hata wewe unaweza ukaamua tu, lakini bwana, elewa kwamba unaenda kwenye hiyo hatari. Kama kuna namna unajua namna ya kuvizuia sawa, lakini bwana, ukoo wetu sisi hatuoi huko kwenye ukoo uliouleta wewe. Ni hilo tu, hakuna kingine. Msikilizaji, babangu mdogo alimaliza kuongea pale. Maamuzi yangu yalikuwa ni moja tu, kwamba lazima nimuoe Namkunda. Nisingeweza kuwa na maamuzi mengine yoyote yale tofauti na hayo. Na kama ambavyo wazazi wangu waliniambia, kwa sababu waliniambia kabisa kwamba hawawezi kunilazimisha, kunikataza, basi mimi pale nilimjibu tu baba nikamwambia, baba, nimekuelewa ulichoongea, lakini nashukuru kwa sababu hata wewe umeshatambua kwamba hizo mila na desturi zilishapitwa na wakati. Ninakushukuru sana baba.
Maamuzi yangu mimi baba kama mimi yako pale pale tu kwamba ni tufunge ndoa mimi pamoja na Namkunda. Na sioni jambo lingine kwa kweli baba. Nilipozungumza vile, mama yangu alianza kuongea na yeye akasema, Amiri, wewe ni mwanangu. Na kwa sababu wewe ni mwanangu, tena kijana wangu mkubwa, sifurahii hata kidogo. Sifurahii hata kidogo. Hata kidogo. Unapokwenda kuliingilia jambo ambalo wote tunafahamu kwamba litakuwa na madhara mbele yako. Mimi kama mama yako sifurahii. Lakini pia sipo tayari kukukuzuia kumuoa mwanamke uliyempenda. Sitakuzuia hata kidogo. Lakini kiukweli ninatamani kama ungelitafakari wewe mwenyewe na kuona ni namna gani unaweza ukazuia hilo jambo. Na hata hivyo, kwa wakati mwingine ingependeza kabla ya kwenda kumhitaji mwanamke na kumwambia, ungeuliza wazee. Ni vizuri uulize wakubwa zako kwanza, ili kuepusha hayo mambo mengine. Usije ukawa umeongea naye mwenzako, mmekubaliana, baadaye kuja kubadilika inakuwa ni shida. Ingependeza kama ungesema kwanza watu wazima wakakwambia. Hata kama usingeweza kuniambia mimi, lakini hata baba yako au kaka zako wengine wa baba zako wakubwa ungewauliza. Akina Allen, Godi, ungewauliza. Wangekueleza kuhusiana na mila na desturi za ukoo wetu, hasa ukoo wenu nyinyi upande wa baba yako. Lakini sasa hayo yote si wakati wake. Huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Na kuomba utafakari tena upya, alafu ufanye maamuzi. Ninatamani kama ningelisikia maamuzi ya kusitisha kabisa hilo swala. Lakini narudia tena, sio amri bali ni ushauri mwanangu. Nilimtazama mama yangu nikatafakari sana kuhusiana na maongezi yake msikilizaji. Kuna kakitu fulani kaliingia katika moyo wangu kama kuona kwamba mbona kama naenda kukiuka maelekezo ambayo wazazi wananipa. Lakini kwa sababu hata wao walinieleza kwamba lilikuwa ni swala la hiari yangu, kwa hiyo na ule waliokuwa wananipa ni ushauri, niliamua kupotezea tu. Nikasema hapa lazima nitumie sehemu yangu ya kushauri, ya ile haki yangu ya kuchagua. Basi mimi nichague moja kwa moja kwamba ninamuoa Namkunda bila kujali ushauri wa mtu mwingine, kwa sababu ushauri sio amri. Msikilizaji wangu bwana, mimi nilimjibu mama yangu pale pale nikamwambia, mama, katika swala hili mama, sidhani kama kunahitajika mimi kuendelea kujishauri kwa mara nyingine. Nilishafikiri nikamaliza mama kuhusiana na swala zima la jinsi ninavyompenda Namkunda. Moyo wangu umempokea kwa nguvu zangu zote. Sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye nitakuja kumpenda kama jinsi ambavyo ninavyompenda Namkunda. Wewe Amiri mwanangu, wakati wa kupenda kila mtu anasemaga hivyo hivyo. Lakini wakati mambo yakibadilika, ni mtu huyo huyo analia kilio cha kusaga meno. Sikuombei mwanangu yawe yakukute hata kidogo, sikuombei. Lakini Nakwambia tu kweli kwa sababu hata sisi tulipita hizo hatua unazopita leo. Nashauri utafakari upya. Mama, sina kitu cha kutafakari kingine mama. Maamuzi nilishayafanya na tumeshaongea na Namkunda na kila mtu anampenda mwenzake mama. Sioni kama kuna sababu ya kuenda kutafakari chochote, labda kutafakari tu kwamba ndoa tuifunge saa ngapi, tupate watoto wangapi, tuishi maisha ya mjini au kijijini. Ndio vitu tunaweza tukatafakari, lakini sio habari ya ndoa kati ya mimi na Namkunda sasa hivi. Nafikiri mamangu umenielewa katika hilo. Naombeni mniwie radhi sana wazazi wangu kwa kukataa ushauri wenu. Mimi ninachohitaji hapa ni kufunga ndoa, na ndilo jambo ambalo nililolileta kwenu. Nilipozungumza vile, mama yangu alibaki tu akiwa amenitazama. Alikuwa ananitazama kama mtu ambaye anayenihurumia. Hakuongea neno lolote. Baba yangu mdogo alinyanyua mdomo sasa na kuendelea kuongea. Sawa Amiri, mimi nimekuelewa vizuri. Na mama yako labda tu hajaelewa kwamba siku zote vijana wakiwa katika kipindi cha mahusiano huwa hawawezi kusikia la mtu yeyote yule, hasa vijana wa siku hizi. Unajua zamani sisi tulikuwa lazima hata kabla hujaenda kumfikia mwanamke lazima uulize kwanza kwa wazee wa kujibu kwamba pale nenda. Na hilo ndilo naliona tatizo, kwa sababu nyinyi sasa mnatoka tu mnaenda mnajichagulia wenyewe bila kuuliza. Unajua mapenzi mkishafikia hatua hiyo mliofika, kuambiwa tena uache ni ngumu. Na ndio maana wazazi wetu sisi walituelekeza kwamba lazima tuhakikishe tunawaona kwanza watu wazima kabla ya kwenda kuongea na wanawake tunawahitaji. Sasa katika mazingira hayo, mimi kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukubariki kwamba mnaweza mkafunga ndoa mkaishi pamoja. Na nafikiri mama yako anavyosikia ninavyosema hivi, na yeye amebariki vile vile. Au shemeji nakosea? Hapana shemeji, hujakosea. Kwa sababu ameamua mwenyewe. Hakuna shida. Mimi nambariki, naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumwepusha na mitihani. Basi. Nafikiri umesikia bwana Amiri. Wewe ni kijana wetu, tumekubariki. Mnaweza mkaendelea na shughuli zingine, na ndoa yenu hiyo kama mlivyosema inafungwa kwa watu wachache na sherehe mtaifanya mwakani, sawa? Sio vibaya. Msikilizaji, swala zima la kikao changu mimi pamoja na mama yangu pamoja na babangu mdogo kiliishia pale, na tulishakubaliana kabisa kwamba niweze kwenda kufunga ndoa pamoja na Namkunda. Tulifunga ndoa siku ilipofika, na hatimaye hatukukaa hata muda mrefu, tulirudi zetu mjini. Maisha yetu yalikuwa ni mema sana kwa kweli. Siku zilienda na hata hiyo habari ya kwenda kufanya sherehe hatukuikumbuka. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo ambavyo pendo letu lilivyokuwa linazidi kuwa kubwa zaidi. Tulifanikiwa kujenga nyumba ya kwanza, ambapo sasa ndipo tulipohamia katika nyumba hiyo na kuondoka pale mahali ambapo nilipokuwa nikikaa tu. Niliongeza duka jingine, na hapo sasa tukawa tuna maduka mawili, yote yalikuwa yanafanya kazi vizuri sana. Tulijenga nyumba zingine mbili ambazo hizi zilikuwa ni nyumba za kwa ajili ya biashara. Zilikuwa ni nyumba ambazo tumezijenga kwa muda mfupi sana. Huwezi amini msikilizaji, nyumba ilikuwa ikianza tu inamalizikia ndani ya miezi kadhaa nyumba imeisha. Tulijenga nyumba zingine mbili na nyumba ile tunayokaa, jumla tulikuwa na nyumba tatu.
Kila mmoja alikuwa anayatamani maisha yetu. Na hata wazazi wetu walikuwa wanafurahia sana maisha yetu ambayo tuliokuwa tunayaishi. Waliyafurahia sana kwa sababu maisha yetu yale bwana yalikuwa hata wao yanawapa neema, kwa sababu hata kule nyumbani tulijenga, kila mmoja alimjengea mzazi wake, na maisha yetu yakawa kama mfano. Baada ya miaka miwili kuisha, tulipata mtoto wetu wa kwanza. Hatukuwapishanisha hata kidogo. Baada ya mwaka mwingine tena tukapata, akiwa amepishana mwaka mmoja tu. Kwa tukawa tuna watoto wetu wawili. Ungetuambia kitu gani bwana? Maisha yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Mpaka nilikuja nikasema kwa kweli wazee wetu inawezekana zamani walikuwa wamekosa vitu vingi sana. Walikosa maendeleo kwa sababu waliamini sana katika mila. Nikasema hivi, kama mimi ningelikubali kusikiliza mausia ambayo wazazi pale siku ile ushauri wao waliokuwa wananipa, singekuwa tayari nimepoteza mwanamke ambaye alikuwa ameletwa na baraka nyingi sana katika familia. Sasa hivi tuna watoto, tuna nyumba zaidi ya 2, tuna biashara, maisha si ndo haya bwana. Niliwaona wazee wa zamani walikuwa ni wajinga sana, msikilizaji, waliokuwa wanaamini sana katika mila zao na kuacha kuchukua mwanamke ambaye alikuwa anafaa na alikuwa na nyota kubwa sana kwa ajili ya maisha yao kuwa mazuri. Niliwaona walikosea na walibugi sana pakubwa. Msikilizaji, nilikuja kupata biashara ambayo nilikuwa sasa mimi nazungusha vile vyombo sasa nilikuwa nazivifungasha kwenye gari, nachukua gari, najaza vyombo pale, alafu navizungusha sasa katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa nasafiri mpaka nakaa wakati mwingine wiki nzima sijarudi nyumbani kwa sababu ya kusambaza vyombo vile maeneo mbalimbali. Biashara ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa na store kubwa sana. Mambo yalikuwa ni mazuri sana kwa kweli. Msikilizaji, mambo yalianza kubadilika bila mimi kujua. Nilianza kukuta kwamba nikirudi nyumbani nakuta mazingira nisiyoyaelewa. Nilianza kuhisi kwamba mke wangu Namkunda ananichiti. Sikutaka kuamini kutokana na kwamba maisha yetu hayajawahi kuwa na masuala ya ugomvi ugomvi wa kimapenzi. Lakini ni ndani ya miaka 7 tu mambo nilianza kuona vipi. Mke wangu simu yake alikuwa ameanza kuiweka password. Nikawa sielewi vipi. Nilipomwambia atoe, ilikuwa ni chanzo cha ugomvi. Mimi kama mwanaume bwana, nilisema kwamba lazima nitengeneze mazingira fulani hivi ya kumchunguza pasipo yeye kujua. Nilikuwa na vizia na mtazama muda anavyotoa password zake. Nikaja kufahamu password zake, na hapo ndipo ambapo nilipoamua sasa kumtegea mitego usiku akiwa amelala, na mimi sasa nachukua simu yake naanza kukagua. Nilipokuwa nakagua mara nyingi nilikuwa sipati chochote kitu. Yaani natoka hola. Mpaka nikawa najiuliza huyu mtu kwa nini sasa anaweka password afu moga moga. Mbona hamna kitu chochote, hamna mtu aliyeseviwa huku, hakuna hata message hata nini, WhatsApp pote salama. Niliamua kumwamini tu, nikajua kwamba labda alikuwa anaamua kunipima mambo ya hapa na pale. Tukaamua kuendeleza maisha. Lakini siku moja nakumbuka nilirudi nyumbani mchana, na ilikuwa ni bila taarifa. Taarifa yani nilimpa tu wakati tayari nimeshafika mjini nataka kuingia nyumbani. Nikamwambia nakuja hapo. Niko mjini. Lakini nilipoingia pale ghafla nilishangaa kukuta kwamba mazingira yako tofauti. Kwenye kitanda kulikuwa kumevurugika vurugika sana. Nilipopatazama niliona kabisa, mimi kama mtu mzima niligundua kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linafanywa hapa. Nilijaribu kumuuliza mke wangu Namkunda, lakini aliniambia hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea.
Nilipomtazama hata kwenye uso wake niliona kabisa kwamba alichokuwa anazungumza alikuwa ananidanganya. Mashuka yalikuwa yameloaloa, lakini pia hata harufu ya pale kwenye chumba ilikuwa yanaonyesha tofauti kabisa. Yaani yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba kuna hali fulani ambayo imetokea. Roho yangu iliniuma sana kwa sababu sikutegemea kama kuna siku ambayo ningekuja kumhisi Namkunda kama amenifanyia vitu kama vile. Sikujua kama lipo bomu kubwa ambalo lililokuwa linakuja. Niliamua tu kwamba ngoja niweze kumsamehe ili upendo wetu uzidi kuendelea. Sikutambua kama kuna mambo mengine mazito sana yanakuja mbele yangu. Sikujua. Siku moja nilienda safari nikiwa napeleka vifaa vyangu vile vile vyombo kwenye maduka mbalimbali ambapo nilipokuwa nawapelekea maduka ya rejareja. Msikilizaji, nilipokwenda kule, niliporudi nilishangaa kufika pale sehemu ambapo tulipokuwa tunakaa na kukuta kwamba mke wangu hayupo. Nilipomtafuta kwenye simu alinieleza kwamba kuna sehemu amepanga anakaa. Sikuelewa sana amekwendaje kupanga. Na ile nyumba nimeshangaa kwamba imefungwa na ile ambayo tuliokuwa tumekaa geti zimefungwa na imezungushiwa kabisa zile zinazoonyesha ile mikanda ile ya kuonyesha kwamba hakuna mtu anayepaswa kuingia ndani. Hapakuwa na tangazo lolote, lakini ilikuwa imezungushiwa vile. Nilimuuliza uko wapi na watoto, akaniambia kwamba niko mahali fulani, akanielekeza mahali alipo. Na mimi kwa upendo wangu mkubwa nilitoka pale nikaenda kumfuata. Nilipofika nilimuuliza, kwanza nilishangaa sana. Alikuwa amechukua chumba kimoja. Akachukua chumba kimoja na sebule. Yaani maisha fulani ambayo tuliyaishi miaka kadhaa iliyopita ndio ameyarudia. Yuko na watoto pale. Niliingia ndani na kichwa changu kilikuwa kinapata joto sana. Nikamuuliza, vipi? Shida ni nini? Mbona uko huku? Mume wangu, niko huku kwa sababu zile zile ambazo tulizoongea. Sababu gani? Tuliongea mimi kwamba uje huku huku. Mume wangu, si tulishaongea jamani kuhusiana na nyumba zetu. Yaani tumeongea kuhusu nyumba zetu kivipi? Unajua unanichanganya sana. Hebu naomba uongee haraka nikuelewe unachozungumza. Kilichokufanya uwe hapa ni nini? Yaani hebu niambie moja kwa moja, usiniambie tulichoongea, niambie tu 1 2 3 nikuelewe moja kwa moja. Mume wangu, si tuliongea kwamba nyumba yetu ile tumkabidhi yule kaka ili aweze kuiuza. Na ndio hivyo amefanikiwa, ameziuza zote. Nyumba zetu zote tatu amefanikiwa ameziuza, na ameniambia amefanikiwa kuziuza vizuri kwa bei nzuri tu. Lakini sasa nimeshangaa kwa sababu hakunipa pesa. Nikajua labda kuna namna, labda ataileta wakati mwingine, lakini aliziuza zote na alisema amefanikiwa. Na hebu ngoja wewe, unasema nani huyo kwanza unamzungumzia? Na ameuzaje nyumba? Yaani hebu nieleze vizuri kwanza, unamaanisha kitu gani? Mume wangu, mbona sasa tunaanza kuongea mambo upya? Mimi na wewe tuliongea, si tulishamalizana kwamba tumkabidhi yule kaka aweze kuuza nyumba zetu? Kwa sababu ulisema unataka tukaishi nchi za nje. Hivi wewe Namkunda, wewe uliongea na mimi, tuliongea na wewe vitu kama hivyo lini? Na huyo mtu ambaye aliyeuza nyumba yuko wapi? Na aliyeuziwa ni nani? Msikilizaji, nilianza kuleta noma pale. Nilimuuliza maswali na niliona kama, unajua niliona kichwa kama kinaanza kuleta kizunguzungu.
Sasa nikakumbuka kwamba pesa zote ambazo nilizokuwa nimeuza nilikuwa nimeziweka kwenye akaunti ya benki. Haraka sana pale nikamwambia, kwa sababu ile kadi nilikuwa nimeziacha nyumbani, nilikuwa sipendi kutembea na kadi za benki. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kukiwa na dharura basi nitajua cha kufanya, lakini siwezi kutembea. Nitatumia hata simu benki, lakini sipendi kutembea na simu kadi ile, kwa sababu ile kadi ya benki, kwa sababu niliamini kabisa lolote linaweza likatokea na mambo yakawa ndivyo sivyo. Nikamwambia hebu naomba kwanza kadi ya benki kwanza. Naomba kadi ya benki kwanza haraka sana iwezekanavyo. Naomba hizo kadi kwanza. Msikilizaji, na kueleza kiurahisi hivi, lakini kama ungeli kuwepo muda ambapo mambo yanavyoenda, nilikuwa nimechanganyikiwa vibaya mno. Nikaona hapa cha msingi kwanza nikachukue pesa kidogo, alafu nijue kwanza mambo ambayo jinsi mambo yatakavyokwenda. Msikilizaji, aliniambia kadi za benki hana. Nikamwambia kadi za benki ziko wapi? Kadi za benki aliondoka nazo yule kaka. Kaka gani huyo ambaye umempa kadi za benki? Mbona unanichanganyia habari, nitakupasua kichwa ujue. Jamani, mume wangu tumefikia huko. Kwamba mimi na wewe unafikia kipindi, hebu nisikilize. Kwa maana ni mimi sitaki utani wa kihivi. Naomba unipe kadi za benki. Jamani, sina, nife hapa nilipo kama hizo kadi za benki mimi ninazo. Nilimpa. Msikilizaji, nilisikia kichwa changu kikiwa kinauma sana. Sikuelewa kinachoendelea. Pale sasa ndipo niliposema hapa, hebu ngoja. Ikiwezekana nichukue pesa kwa njia ya simu haraka iwezekanavyo, alafu nizuie sasa, niweze kuchukua pesa alafu nijue mambo mengine yanaendaje. Niliingia kwa njia ya simu, nikajaribu kuhamisha shilingi milioni 1 ingie tu kwenye akaunti yangu kwanza ya simu. Nilipofanya vile niliambiwa kwamba na insufficient balance, yani kiwango cha pesa kilikuwa hakitoshi. Lakini hapo nilikuwa nimetoka kuweka shilingi milioni 40 kabla ya mimi kuingia nyumbani. Nilipomaliza kuuza vitu kule nilisema pesa yangu yote ikae benki. Sikupenda kabisa kutembea na pesa, kwa sababu niliogopa majambazi wanaokuwa wanakuvizia wakijua una fedha. Pesa zote nilikuwa nimeweka benki. Nilikuwa nimeweka milioni zaidi ya 40, kama 43 hivi nilikuwa nimeweka. Lakini niliambiwa kwamba ni insufficient. Nilijiuliza kwamba pesa zimekwenda wapi. Nikasema labda nimekosea, labda niliweka kwenye account nyingine. Ilibidi ni search account nyingine, lakini napo niliambiwa ni insufficient. Msikilizaji, niliona dunia ikizunguka na baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Nilikuja kuzinduka nikajikuta nikiwa niko hospitalini. Nimetundikiwa madripu, sikujua kabisa kwamba ni nini kimeendelea. Mke wangu alikuwa pembeni yangu. Nilimtazama huku nikisikia kichwa changu kikiwa kinauma sana. Nikamuuliza, mke wangu, shida ni nini? Mbona niko huku? Ulidondoka ghafla ulipoangalia simu yako. Alipoongea vile Namkunda, niligundua kwamba nilikuja kukumbuka kwamba muda wa mwisho mimi nilikuwa wapi nyumbani. Ndipo nikakumbuka mambo yote ambayo yaliyoendelea. Nilihisi kama naota kwamba eti pesa hakuna, alafu nyumba hakuna, zote pia. Nilijiuliza kwamba hivi vitu vyangu ni nani ameuza. Nilimsogeza karibu mke wangu nikamwambia, mke wangu, vitu ambavyo ninavikumbuka ni halisia au ni uongo nilikuwa naota? Ni halisia kila kitu unachokiona. Nimekuja kugundua kwamba kumbe alichukua pesa. Mimi nikajua labda wewe ndio ulimtuma. Mke wangu, hivi ni nani huyo mtu unamzungumzia? Nilihisi kwamba labda wewe ndio uliyemtuma kwa sababu aliniambia kwamba nimpe kadi za benki na akaniambia pia nimpe na password toka juzi.
Nilimpa na password zote za benki. Msikilizaji, mke wangu alipoongea vile ni kama nilihisi kuchanganyikiwa rasmi. Niligundua kwanza kwamba kumbe zile pesa ninavyoona kwamba sizioni, sio kwamba nilikuwa niko kwenye ndoto. Mke wangu alikuwa amempa mtu kadi za benki na amempa na password kabisa. Niligundua kabisa kwamba pesa zetu zilikuwa zimetolewa na huyo mtu aliyepewa. Huyo mtu alikuwa ni nani? Nilikuwa simfahamu. Nilimuuliza huyo mtu ni nani, alafu na nyumba mbona umeziuza, yani umeuza nyumba zote? Akaniambia ndiyo jamani, si tulikubaliana vizuri. Ulikubaliana na nani kuuza nyumba? Mume wangu, si tuliongea ukasema tuziuze zote. Msikilizaji, niliamini kwamba mimi sina akili. Nilijiuliza niliwezaje mimi kuongea na yeye vitu nyeti kama hivyo alafu nisikumbuke kitu hata kimoja. Au nilikuwa nimenyweshwa madawa ya kulevya muda naongea hivyo vitu. Mimi pombe sinywi. Sasa ni vipi mimi nilionekane kwamba mimi nilikuwa mtu yani nililewa mpaka nikaongea vitu kama hivyo alafu niwe sikumbuki kitu chochote? Ina maana nilikuwa nimelewa madawa ya kulevya labda. Nilitafakari sana lakini sikupata jibu. Niliendelea kupata matibabu pale hospitalini na hatimaye sasa tulitolewa. Sehemu ya kurudi nyumbani, mke wangu alinirudisha kule kule kwenye kile chumba kimoja na sebule. Nilimuuliza vipi lakini dukani? Akaniambia, mume wangu, naona sasa unazidi tu kunichokoza. Mtu wako wewe uliyemtuma ulimweleza kwamba aweze kuuza kila kitu. Ameuza na maduka yote. Alafu sasa hivi unaniuliza kwamba maduka yanaendeleaje? Yalifanikiwa kuuzwa yote kama tulivyoongea. Msikilizaji, nilikuwa siamini lakini ndio uliokuwa ukweli. Maduka yote yalikuwa yameshauzwa. Nyumba zote zilikuwa zimeshauzwa na fedha benki ilikuwa imeshatolewa. Nilikuwa nimebaki sina kitu chochote. Kila nilipojaribu kumpeleleza mke wangu anieleze vizuri, alikuwa anasisitiza sana kwamba mimi ndiye mtu ambaye eti mimi ndiye mtu ambaye niliyeruhusu haya mambo yote yatokee. Usiku ulifika, mimi sikuweza kulala kabisa. Nilikuwa niko macho pale ndani huku watoto nikiwaangalia jinsi walivyo hawajui kinachoendelea. Nilijiuliza kwamba ina maana harakati zangu zote za muda wote huo nilikuwa namfanyia kazi mtu. Usiku ule ndipo akili yangu iliponijia kwamba nahitajika niende polisi. Nilimwambia mke wangu sijui ni nini kimetokea, lakini kwa ujumla ni kwamba tumeibiwa. Sijawahi kuzungumza mambo yoyote yale mimi kuhusiana na pesa mpaka kadi za benki. Ulishindwa kujiongeza mpaka kadi za benki ukatoa, alafu nyumba inauzwaje mimi sipo? Mke wangu alibaki akiwa amedua. Ananiambia, hebu baba watoto acha mambo yako bwana. Usinichanganye ujue unanichanganya wewe. Usinichanganye ujue. Oho. Mimi sitaki hayo mambo yako kabisa. Sitaki hayo mambo mimi, usiaje ukaanza kunipa pressure. Tumeibiwaje? Yaani wewe mwenyewe useme tuuze, alafu sasa hivi unaniambia tumeibiwa kweli? Msikilizaji, akili yangu ilikuwa imedata kabisa na sasa hapo nilisubiri asubuhi ifike haraka ili niweze kwenda kituo cha polisi. Kweli bwana, asubuhi ilipofika nilimwambia mke wangu hakuna namna, ngoja niende polisi. Nilitoka pale ili niweze kuelekea polisi, lakini nilisema sitakwenda polisi. Niliita bodaboda na akaanza kunizungusha. Sasa nilifika kila nyumba yangu ambayo niliyofika kuiangalia ilikuwa imezungushwa zile step zile mikanda zile zinazoonyesha kwamba hakuna mtu anayepaswa kuingia huko. Nilipita nikahakiki nyumba zangu zote zimefanywa hivyo. Nikaenda polisi kutoa taarifa. Polisi wakasema lazima wamkamate mke wangu ili aweze kutoa maelezo ya kutosha. Mke wangu alienda kuchukuliwa na hatimaye sasa akatoa maelezo. Mke wangu alieleza kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa familia ambaye alimtaja jina kama Charles, lakini mimi nilikuwa simfahamu. Akasema kwamba huyo ndiye mtu ambaye aliyesimamia kuhusu hayo mambo yote mpaka kuuza na kila kitu, eti akisema kwamba ametumwa na mimi, na nyaraka zilikuwa na sahihi ya yeye, ya mimi, eti nilikuwa nimesaini tayari. Kwa hiyo yeye alisaini tu yeye kama mwanamke sehemu ya pili, na baada ya hapo nyumba zile zikawa zimeondoka na kila kitu. Msikilizaji, uchunguzi ulipofanyika ilifahamika kwamba huyo Charles ni mtu ambaye aliyekuwa anatoka na mke wangu. Kumbe alikuwa ni tapeli ambaye aliyekuwa amekuja kumrubuni mke wangu. Na bila kufahamu, mke wangu yeye akakubali kutoa mambo yetu ya ndani, lakini kumbe baada ya hapo alikuwa anazungukwa na baadaye akatoa mpaka mali. Hakutoa tu sehemu za siri ambazo nilizopaswa kuziona mimi peke yangu, lakini badala yake alitoa mpaka vitu vingine vya siri ambavyo ni mali zetu, mpaka namba za benki, vitu vyote akatoa mpaka password. Na hatimaye mali zetu zote zikasambaa, zikaondoka kwenye mikono yetu. Walipomfanyia uchunguzi sana mke wangu aligundua kwamba alikuwa amewenyemezeshwa madawa mengi sana ya kulevya ambayo yalikuwa yanamfanya yeye afanye kila kitu alichokuwa anaelekezwa. Mke wangu ndiye ambaye aliyesimamia mambo yote mpaka vitu vyangu tu vyote kuuzwa. Na hapo sasa mke wangu alianza kuingizwa katika hospitali zile na kuanza kutolewa yale madawa. Kwa kupewa madawa pamoja na psychology akiwa anarekebishwa sana. Hatimaye mke wangu akarudi katika hali nzuri, ndipo akaanza kushangaa akasema, "Ah, mume wangu naomba unisamehe sana. Nilikuwa nikifanya yale mambo, nilikuwa naona kabisa kwamba nakosea, lakini nilikuwa najikuta kwamba akili yangu inaniambia fanya, na mambo yote nikafanya. Sikujua hata yule mwanaume aliingiaje katika maisha yangu, nikajikuta na kuchiti. Na hata siku ile ambapo ulikopokuwa umetoka safarini, alikuwa yuko pale pale ndani, uliponiambia unakuja ndipo akaondoka. Sikujua kabisa kama ni nini kilikuwa kinaniongoza, kwa sababu nilikuwa najua nakosea na nilikuwa nakataza, nasema sitaki kufanya hivi na hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba bado nilikuwa nikifanya. Msikilizaji, mke wangu upendo wake ulirudi dabo dabo kwangu. Taarifa zote za polisi zilionyesha kwamba vile vitu bwana ni kwamba vimekwisha kutoka, viko kwenye mikono ya mtu mwingine. Na kumbe hata yule aliyevichukua pia aliviuza na kutoa hati za nyumba na kila kitu kukabidhi mtu mwingine. Nilihangaika sana kuhakikisha kwamba mali zile ziweze kurudi kwenye mikono yangu, lakini haikuwezekana. Na uchunguzi ulipofanyika ulionyesha kwamba hata mimi kumbe nilikuwa nimepewa madawa ya kulevya na mimi nikatia saini bila mimi kujua. Nikatia sahihi za kila kitu kwamba zile mali nimeuza. Iligundulika baada ya zile sahihi ambazo zilizokuwa zinaonyesha kwamba mimi niliuza, zile sahihi kupelekwa na kuchunguzwa kwamba pengine zilikuwa ni sahihi feki za kufojiwa, lakini kwa kupitia mashine maalum kabisa za kugundua zilionyesha kwamba wala haikuwa sahihi za kufoji, zilikuwa ni sahihi zangu halisi. Na hata sehemu iliyohitaji kidole gumba nilikuwa nimeweka mimi. Hapo sasa, msikilizaji, ndipo ambapo na mimi nilipoanza kupewa madawa ili kuweza kuondoa nguvu ya yale madawa ambayo yaliyokuwa yako ndani yangu. Hata hivyo, ilionekana kwangu yalikuwa yameathiri kwa muda mfupi tu. Ilikuwa ni muda huu ambapo nilipokuwa nahitajika mimi niweze kutia sahihi. Lakini baada ya hapo, baada ya muda mfupi yale madawa yaliondoka mwilini mwangu. Baada ya muda mfupi kliniki ile iliniambia kwamba hakuna sababu ya kuendelea kutumia madawa yale ya kutoa dawa ile sumu mwilini kwa sababu haipo tena. Msikilizaji, nilikuwa nimepoteza mali zote. Kila kitu ambacho nilichokuwa nimekitafuta kwa muda mrefu nikiwa na mpenzi wangu, mke wangu Namkunda, vilikuwa vimepotea vyote. Nilifikiri sana kwamba mke wangu niweze kumtoa, nimfukuze kabisa, niweze kukaa mbali na yeye, lakini aliniambia kwamba Nimsamehe sana. Na kuhusu yule mwanamume alisema kwamba yule kiukweli aliingiwa na tamaa, akaanza kudate naye. Lakini baadaye mambo yalizidi kubadilika. Alipoanza kumweleza kuhusu mambo ya mali, akaanza kukataa. Anasema huenda hapo ndipo ambapo alipoanza kutumiwa madawa sasa yale ili kuweza kukubaliana na kinachoendelea. Nilimuuliza mke wangu, kwa hiyo wewe uliridhia kabisa kwamba kuuza vitu kutoka na mtu mwingine? Aliniambia kweli mimi nilikuwa nimepitiwa, nilimtamani yule kaka. Lakini mimi sikutamani kumuuzia vitu. Nilivyomtamani nikaamua kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi nikiwa na kuficha, lakini baadaye alivyoanza kuleta hizo mambo mimi nilitaka nimwache. Alivyoanza kuleta habari za mali kwamba sijui nimpatie mali na nini, nilitaka kumwacha, lakini baadaye nilijikuta nikiwa nakubaliana naye kila kitu, kumbe alikuwa ni madawa amenipa. Mimi naomba tu nisamehe. Msikilizaji, mimi nilikasirika sana. Nilisema lazima mke wangu huyu tuweze kutengana. Wazazi wangu walipata ile taarifa, iliwauma sana kwa sababu ni taarifa ambayo ilikuwa inaumiza sana kusikika kwamba mali zote ambazo nilizokuwa nimezipambania siku zote zilikuwa zimepotea. Nilikumbuka na mimi maneno ambayo waliokuwa wananieleza wazazi wangu, lakini waliniambia ni ushauri, lakini sikutaka kusikiliza. Nilirudi nyumbani sasa hapo nikiwa kidogo na kuchanganyikiwa. Tukarudi mimi pamoja na mke wangu, tukarudi mpaka nyumbani kwetu kule, kwa sababu nilishajenga nyumba, tukawa tumehamia pale kwa sababu mjini kulikuwa hakuna kitu tena cha kufanya. Babangu mdogo aliniita akaniambia, pole sana mwanangu. Ni ndani ya miaka michache sana mambo niliyokuwa nimeongea yametokea. Hata miaka 10 haijaisha. Ni miaka michache sana hayo mambo yametokea. Huo ukoo kama ukiendelea kukaa nao utakuumiza zaidi. Lakini sikwambii umwache. Lakini nafikiri umeangalia, umeona jinsi mali zilizoyeyuka haraka sana, ni vitu tulishavisema. Sasa unajua mambo yetu ya kimila haya mara nyingine sio kwamba yanatokea, lakini kuna muda sasa yanatokea. Yakitokea ndo kama hivyo. Nilikuwa naogopa sana kwamba yakikutokea inaweza ikaleta shida, na ni kweli imetokea. Sina uwezo wa kuthibitisha moja kwa moja kwamba ni lazima yatokee kwa kila mtu, lakini ni kwamba ikitokea kwa mmoja inakuwa imemuumiza sana. Pole sana mwanangu. Pole sana. Msikilizaji, nililia sana. Nililia sana babangu alipoongea yale maneno, kwa sababu yalikuwa ni kama mwangwi uliokuwa unarudi katika masikio yangu ambao uliokuwa unanitesa sana, nikikumbuka jinsi ambavyo alivyoniambia kwamba ananipa ushauri tu. Lakini kumbe ushauri wa mzazi sio ushauri, ni amri. Kumbe ushauri wa mzazi bana sio ushauri. Lakini kwa sababu tayari mimi nilikuwa nimeshaonja penzi la Namkunda, niliamua kupuuza ushauri kabisa wa wazazi na kuamua kufuata taratibu zangu ninazoziamini. Niliamini pia kwamba masuala yanayoitwa ya kimila na kuchaguliana wake, mara ukoo huu unaoa huu hauoi, nilijua ni mambo yamepitwa na wakati. Lakini nilikuja kuona kwamba kumbe bado yale mambo kuna muda yanafanya kazi. Nilimwambia baba yangu, kwa hiyo mimi nimwache? Akaniambia sikushauri umwache, lakini nakushauri utafakari. Msikilizaji, upendo wangu kwanza ulizidi, lakini kwa Namkunda, japokuwa ni kweli yalikuwa yametokea hayo ya kutokea, lakini upendo wangu ulizidi bado. Upendo wangu ulizidi kwake kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba msamaha sana, mtu mnyenyekevu sana, akisema naye hajapenda itokee vile. Niliwaza kwamba niweze kumwacha mke wangu kwa sababu ile. Kama ni mali zimekwisha kuondoka, nasubiri namwacha ili nipate nini? Niliamua kukubali maisha yangu na kuamua kuishi na mke wangu hivyo hivyo. Lakini kiukweli upande wa mali sijawahi kufanikiwa kuzipata, labda kwa sababu umri wangu bado ni kijana. Naamini kuna siku naweza nikazipata. Lakini kama ni mila, Kiukweli zimenipiga pakubwa sana. Nimepata funzo katika maisha yangu kwamba masuala ya mila kwanza ni masuala halisi ambayo yapo. Lakini pia nimegundua kwamba ushauri wa mzazi sio ushauri, ni amri. Siku nitakapotuliza kichwa changu vizuri tena, nitafanya tafakuri upya kwamba niweze kumwacha mke wangu na kutafuta mali au niendelee kubaki na yeye, lakini nikijua kwamba ninatafuta mali lakini muda wote zinaweza zikapotea. Tapeli alifanikiwa kutuibia na mimi maisha yangu yakawa yamerudi chini sana. Ni kwa sababu tu nilionja kidogo penzi la Namkunda. Na mpaka leo hii Namkunda ananipenda sana na tunapendana sana. Lakini nina hofu sana kwamba ninaweza nikatafuta mali alafu zikapotea tena. Ninawaza, je, niendelee kubaki na Namkunda? Nitafute mali zipotee au nimwache Namkunda nitafute mali alafu tubaki kulea watoto tu? Bado ninatafakari sana ni nini cha kufanya. Japokuwa nafsi yangu inaniambia niuchukue ushauri wa wazazi, kwa sababu ushauri wa wazazi sio ushauri bali ni amri. Lakini pia unanieleza kwamba mila zetu pia ni vitu ambavyo vipo, sio vitu vya kupuuza tu kila wakati. Bado niko njia panda, lakini bado naendelea kumpenda sana Namkunda, mpenzi wangu, mke wangu halisi, mama wa watoto wawili. Tunapendana sana, lakini mila zinatukataza kupata mali. Bwana msikilizaji wa makala Simulizi bana, hapo ni mwisho kabisa wa simulizi yetu hii, simulizi tamu kabisa. Ni simulizi ambayo imebeba mafunzo mengi sana. Sasa ni hiari yako wewe kuyakubali ama kuyakataa. Ni hiari yako kuamua kwamba unaweza ukaishi maisha kama ya Amiri au unaamua kuishi maisha halisi ambayo unaelezwa na wazazi wako. Kila mmoja anaweza akawaza ni jinsi gani anaweza akaichukulia hii simulizi, kwamba anaichukulia upande gani ni yeye mwenyewe. Lakini bana, kwa ujumla hapo ndio mwisho na ina mafunzo yake. Kila mmoja anaweza akaichukulia kwa jinsi ambavyo atakavyoamua. Hakuna la ziada. Na aliyekuwa akikusimulia simulizi hii ni BHB wa makala Simulizi. Bwana, tukutane katika simulizi zingine ambazo zitakazoendelea. Bye bye, na kama bado hujabonyeza neno subscribe basi libonyeze chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia katika channel yetu hii. Bye bye.